Hussein talk too much. Hussein.
Naam, mwanamichezo wa Mpenja TV, karibu sana, na haya ni mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba hapa katika viwanja vya Boko Veterani, ambapo wanajiandaa na michezo kadha wa kadha inayofuata ikiwemo mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana. Na hivi ndivyo wekundu wa Msimbazi Simba wanavyojiandaa, nasi Mpenja TV tumetia timu hapa kukuletea kile ambacho kinajiri. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka na kuletea mazoezi haya ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazame hapo Inonga akicontrol mali ile, lakini pia wapo wachezaji wengi kina Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Jonas Gerard Mkude, kina Kennedy Juma wapo wakipasha pasha misuli. Si hao tu, wapo wachezaji wengi. Ambaye hayupo hapa labda ni Peter Banda, yule ambaye yupo katika timu ya taifa ya Malawi ambaye bado hajarejea nchini, lakini wachezaji wengine wengi wapo hapa. Mtazame John Raphael Boko, lakini pia yupo mwalimu Thierry Hitimana. Wengi wakisema kwamba Thierry Hitimana ndio atasimama kwenye benchi la ufundi kipindi klabu ya Simba atakapocheza katika michuano ya kimataifa. Hayo yote tutayaona mara baada ya mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana utakapochezeka. Lakini tazama pia magolikipa wapo vizuri kabisa wakiongozwa na Milton Yonov, kocha wa magolikipa huyu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nao wakinolewa vizuri kabisa. Mtazame Beno Kakolanya na akiwepo pale, lakini Jeremia Kasubi mlinda mlango mpya huyu wa klabu ya Simba akitokea Prisons ya kule Mbeya. Mambo ni bulbul mwanamichezo hapa, mambo yametamalaki kweli kweli. Tazama namna gani kikosi cha Simba kimependeza na jezi zake hizi mpya za mazoezini. Uzi mkali kweli kweli, uzi uliotengenezwa na kijana tanashati bwana Fred Vunjabei ambaye ametoa mapesa ya kutosha kuweza kuwadhamini Simba Sports Club. Lakini hapa tunaye Aishi Salum Manula, tazama golini, mipira kibao. Hivi ndivyo namna gani ambavyo wanafanya mazoezi. Mtazame Aishi Salum Manula, mtu mwenye majukumu mengi kabisa, majukumu ya klabu lakini majukumu ya taifa. Mambo ni bulbul bwana mwanamichezo. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, ni kusi pia tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, ndio inatushika mkono na imefanya tufike hapa kwa kukuletea kile ambacho kinajiri. Aishi Salum Manula, wewe tazama Nyanda alivyokamilika. Mambo ni bulbul bwana hapa katika uwanja Boko Veterani, viwanja vya mazoezi hivi, mazoezi yakiongozwa na nahodha John Raphael Boko, lakini pia mwalimu Didier Gomez Da Rosa yupo pia mwalimu Selemani Matola hapa akiongoza namna moja ama nyingine. Tazama hivyo ndivyo boli linavyopigwa. Yaani kile ambacho nakiona katika uwanja basi huwa kinaandaliwa namna hii kwenye mazoezi, na huu ndio uwanja wa mazoezi. Yaani ukisikia kwamba chakula kimeiva ni kitamu, basi ujue kwamba kilipita katika hatua, lakini kile ambacho nakiona katika uwanja basi ujue kimepitia mambo kadha wa kadha ikiwemo maandalizi. Na hivi ndivyo Simba wanaandaa maandalizi yao. Mechi inayofuata ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Simba atakuwa mgeni mwaliko, ataenda kule Botswana kupambana na Jwaneng Galaxy. Mambo yatakuwaje kule? Basi tutashuhudia, nasi Mpenja TV tutakuwepo kuletea kila kitakachojiri.